Kwa majina anaitwa John Silvini Noya, mwenyekiti wa halmashauri wilaya ya Babati. Leo tuko kwenye mafunzo ya udhibiti wa sumukuvu katika mazao yetu ambayo tunayatumia. Ni elimu bora sana imepatikana leo, madiwani wameelewa somo hili na maana ya sumukuvu moja kwa moja imeeleweka. Na jambo hili limeonekana ni jambo hatarishi sana katika jamii yetu ambayo sasa tuko. Lakini elimu tuliyopata madiwani si ukomo ni kwetu sisi madiwani. Kuna kila sababu ya sisi sasa madiwani kuwa ni walimu sasa au wakufunzi sasa kwenye vijiji vyetu, kata zetu, kwa maana ya jamii iliyoko huko vijijini. Lazima tutoe elimu kama viongozi ili jambo hili sasa angalau vigezo hivi vyote ambavyo vinaonyesha kwamba hii sumu inaenea kwenye mazao yetu na tunayatumia sisi binadamu, lazima tuweze kupunguza au kama sio kumaliza moja kwa moja. Lakini pia kama mwenyekiti wa halmashauri naendelea kutoa ushauri kwa serikali. Serikali iweze kuchukua hatua ya kutoa elimu hii si kwa baadhi ya halmashauri, kwa maana ya kwamba mwezeshaji au mkufunzi amesema bado wako kwenye halmashauri 18 Tanzania kwamba elimu hii inaendelea kutolewa. Lakini kama mwenyekiti wa halmashauri ya Babati, naomba serikali iweze kutenga budget moja kwa moja ya nchi nzima, elimu hii tolewe elimu hii kwa halmashauri zote, ili na madiwani wote wasambae nchi nzima waweze kutoa elimu hii, ili iwe faida kwa wananchi wetu wa Tanzania wetu kuepukana na majanga haya ambayo yatakuja kutusababishia majanga ambayo yataleta athari kubwa kwa binadamu au wananchi wetu.
Labda kumekuwa na desturi ya wana Babati ya mkoa wetu kwa jumla kwamba yale mahindi yalooza wanalishia ng'ombe, na tunafahamu sumu kuvu inakuwepo bila shaka na inaingia hadi kwenye nyama ambayo tunazila. Labda hili likoje na unazungumziaje?
Ni kweli hilo limetokea sana na bado inaendelea. Lazima tuwe wawazi kama viongozi wa serikali kwamba mpaka sasa hivi mahindi haya ambayo yameonyesha yana sumukuvu au yameoza moja kwa moja yametengwa kabisa, wananchi ndio wanatenga kuwa ni chakula kikuu cha mifugo ambayo tunakamua kupata maziwa na tunakula nyama kutokana na wanyama hawa. Kwa hiyo bado ni somo ambalo linatakiwa pia lifundishwe moja kwa moja sawa sawa na sisi binadamu ambao tunatumia vyakula au mazao yenye sumu kuvu.
Tukiachana na hii mwenyekiti, kwa ufupi, baraza lililopita mlizungumzia kuhusiana na kile chakula cha msaada, labda kimeingia katika halmashauri yenu na ni kiasi gani?
Chakula mpaka sasa hivi sina data kamili au sina rekodi, lakini chakula kimeingia kwa chakula ni kingi kimeingia na imepelekwa kwa kata zile ambazo sasa hivi hali imeonyesha ni njaa kali kidogo. Maana kata hii na ni halmashauri hii ya Babati ni kubwa. Halmashauri kubwa yenye kata 25. Sasa kata 25 kuna utofauti. Kuna kanda nyingine, kanda kama kanda ya Bashnet angalau, lakini watu wote ni sasa hivi ni njaa, lakini tofauti inakuwepo kulinganisha na kanda hii ya tarafa ya Mbugwe na tarafa ya Babati, ukame ni wa hali ya juu sana ukilinganisha na tarafa ya Bashnet na tarafa ya Gorowa. Lakini tarafa ya Mbugwe na Babati sasa hivi hali sio nzuri, kwa maana mazao yaliyolimwa yote ya mashambani yote yamekauka, yamenyauka. Sasa watu wamepanda hata awamu ya pili, kwa mfano Mamire, lakini bado yamekauka. Na kwa kweli joto iko juu, kwa maana kwamba sasa sehemu kubwa ya halmashauri chakula imepelekwa na inaendelea kugawanywa na watu wanalipia kwa kile kiwango cha bei ya serikali. Kwa utaratibu unaendelea vizuri sana.